Katika kuienzi kazi kubwa ambayo imefanywa na wazee, viongozi mbalimbali jijini Tanga wamefanya hafla fupi ya kujumuika pamoja kwa kula, kunywa na kuwapatia mahitaji ya chakula na mavazi, ikiwa ni moja ya kuwakumbuka na kuwapatia elimu ya afya. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu wa CCM Mkoa wa Tanga Seleman Sankwa amesema wanalo jukumu kubwa katika kuhakikisha wazee wanapata matibabu bora kwa kuwapatia kipaumbele katika kupata huduma za afya.
Kwa sababu ya kwanza ni kuenzi kazi kubwa ambayo wameifanya. Sababu ya pili, wazee hawa ni kura za uhakika za Chama cha Mapinduzi. Tunayo kazi ya kusimamia kuhakikisha wazee wetu wanapatiwa matibabu bure. Tunayo kazi ya kusimamia kuhakikisha wazee wetu hawakai foleni kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Jana wakaitumikia nchi hii, wakaitendea mema, na sasa hizi wamefikia umri wa kuhakikisha tu wanaiona Tanzania yao inaendelea kuneemeka. Kwa Dr. Samia tunamshukuru sana na tunampongeza. Tunaona kwenye huduma za afya anaendelea kutoa fedha, lakini na kutoa maelekezo ya namna gani ya kuwahudumia hawa wazee. Lakini tunaona miradi mbalimbali kama vile TASAF na miradi mingine imekuwa ikiendelea kuboresha maslahi na maisha ya wazee wetu. Pia mtendaji wa kata na timu yake ya watendaji wa mitaa na watumishi wengine, inawezekana tutaliona jambo hili dogo, lakini mwenyekiti, mimi limenipa nguvu ya kwenda kutoa maelekezo ili jambo hili sasa lifanyike kwa mkoa wote. Nashukuru nguvu hii naipata kutoka kata ya Pongwe wakiwa waasisi wa tukio hili. Kisha wazee wanaishi kwenye nchi ambayo hawana mashaka na uhai wao. Ndugu zangu wazee, leo tumeambiwa ni siku ya kukutana wala ukufurahi, na kama nilivyosema, kubwa ilikuwa ni kuwasikilizeni nyinyi. Nishauri mambo mawili na nielekeze. Tunaweza kuwapa kipaumbele wazee kwa siku ile ile ya kuwasikiliza kero za wananchi, ili mzee akifika apewe nafasi amuone mkuu wa wilaya, atoe kero yake, akaendelee kupumzika. Au la, tunaweza tukautenga siku moja ndani ya wiki iwe ni siku maalum kwa ajili ya kusikiliza wazee na wale wenzetu ambao wana mahitaji maalum kwa maana ulemavu. Na mimi niahidi kwa mwaka ujao, kwa idadi ambayo wenyewe mtakuwa mmejiandaa, naomba wazee 50 waachiwe ofisi ya CCM ya mkoa. Wazee wangu, labda maneno ni mengi, hata nikizungumza hadi jioni sina maneno marefu zaidi ya kuwashukuruni kwa namna ambavyo mmeendelea kutushauri, kwa namna ambavyo mmeendelea kutuombea dua sisi vijana wenu ambao mmetukabidhi dhamana ya kukiongoza chama hiki, lakini pia kuiongoza nchi yetu. Tuendelee kumwombea dua mwenyekiti wetu wa CCM wa Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili aendelee kutengeneza ustawi wa nchi yetu, lakini pia ustawi wa chama chetu.
Na kwa upande wake mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloo ameahidi kuyafanyia kazi yale yote walioomba katika kutatua changamoto zinazowakabili.
Mtoto wenu Baraka Saadi anasimamia maendeleo ya kata ya Pongwe, pamoja ni kwamba ni kata ya pembezoni, ina changamoto nyingi, lakini kila siku anawasemea, anawasimamia watu wa Pongwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niwaahidi tu wazee yale yote ambayo yamewasilishwa kwa Mheshimiwa Diwani na ambayo tumeyasikia hapa, tunakwenda kuyasimamia na kuyatekeleza kwa kadri vile Mungu atakavyotuafikisha. Ila naomba niwatie moyo na kuwajenga kiimani kwamba sasa tunaye Mama Samia, kila siku watu wanajenga, wanatimiza majukumu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale yote yaliyoainishwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 yatatekelezwa kwa weledi na umahiri, na yale ambayo yatakuwa yamejitokeza mengine, basi Watakuja viongozi wenzetu ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, wataendelea tena kwa maslahi mapana ya kata yetu ya Pongwe, kwa maslahi mapana ya jiji letu la Tanga.
Diwani wa kata ya Pongwe Mbaraka Saad amewashukuru wadau wote wale walioguswa kwa kuwakumbuka wazee hao.
Kila yule ambaye ameguswa na hili akatoa kile cha kwake ambacho alikuwa ana uwezo wa kuwapelekea watoto wake, ana uwezo wa kumpelekea baba yake, mama yake, ama mtu yote ambaye amempenda yeye, akasema hiki nakitoa kwa ajili ya wazee wa Pongwe. Mimi niseme Mwenyezi Mungu awalipe sana.
Kazi ya kuisimamia amani leo ndio maana tumekutana na nyinyi wazee. Wazee wetu wa kata ya Pongwe, sisi tunapata furaha kubwa sana tunapokutana na nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wazazi wetu, nyinyi ndio baba zetu, nyinyi ndio mama zetu, nyinyi mababu zetu, nyinyi wajomba zetu, kwa sababu tunaamini kabisa watu wa Pongwe wote ni ndugu. Sasa tunapokutana hivi tunafarijika kwa sababu tunaona sehemu ya wazazi wetu tumekutana
nao. Sasa tunawashukuru sana wazee kwanza kwa kutoka nyumbani kuja kutusikiliza na kuzungumza na nyinyi.
Nao baadhi ya wazee wakaelezea changamoto zinazowakabili ikiwemo bima ya afya.
Pamoja tujaribu kutoa agenda zetu tuwafikie uongozi wa ngazi ya juu. Tukikaa mmoja mmoja ni sawasawa na kuweza kutengenezeana majungu, ili kuona tu kwamba labda mzee fulani mwanae kafanya hivi kafanya hivi, isipokuwa tu tuwape nafasi viongozi wa mitaa.
TASAF angalau tukumbukwe, kwa sababu tushaandikisha awamu ya pili hii, lakini tangu tumeandikisha huu mwaka sijui unaweza ukawa watatu au wanne. Mimi maombi yangu ni hayo.
Wenzetu waliopo nyumbani tuwezeshe kumuona na mwaka unaokuja tuweze kukutana tena kama tulivyokutana pamoja, tukila pamoja. Shukuru sana viongozi, diwani wetu, kata yote wote mnayehusika na wale waliotoka nje hapa, nasikia wengine wanatoka Makorora wapi, bila mwenyekiti wangu mimi singeweza kufika hapa. Nashukuru kwa kutuchagua, kutuona wazee wetu, tunawabariki. Mungu awabariki zaidi. Mwakani mtuchague tena. Asante.
Kutoka Pongwe, Flora Maingu, Tanga TV Online.